Dada vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Sijui nilikuwa nahitaji kufahamu jina lako, sijui unaitwa nani?
Nadia.
Nadia. Unaishi wapi?
Zona 14.
Zona ya 14. Maeneo gani labda mida mida hivi mtu anaweza kuja kucheki nini?
Ili iweje?
Hamna, si tunakuja ili tuongee mambo mawili matatu.
Ili iweje sasa?
Basi tusizunguke sana sister. Ya, mimi ni mtu ambaye nimetokea kuelewa sana.
Mimi umekosea namba kakaangu.
Nimekosea namba. Serious.
Mwanangu ndo umeisha hivyo.
Hamna, sijaisha ila sema nini?
Mbona kama vile Devo anaonesha kama vile hajaingia kwenye 18 mwanangu.
18 ndo tunataka tumueleweshe mpaka ingi.
Okay.
Hamna.
Umekaa kama 5 distance mwanangu. Hebu sogea kidogo kiromantic mwanangu.
Demu anaogopa nini? Sijui kama ananisikia woga, anasogea sogea sana, sielewi mazingira ya.
Au sio? Wewe ndo umemuita lakini.
Ya, mimi ndo nimemuita na ndo maana nataka niongee naye, ni challenge kitu fulani hivi amazing sana.
So ku challenge mwanangu, ondoka na peace hapa
Au ni wa kwangu, ni wa kwangu.
kabisa.
Wala.
Okay, inakuwaje mpenzi mtazamaji Drama TV Online? Bado ni moja kati ya siku ambayo ni amazing. Sasa tunaweza kumtembelea mwanetu hapa ambaye bana ni Bishop Flood hapa la huko la kwenda, usio bana ni tag Kevo behind the camera ni one the best shooter Mustafa TD, au sio? Kama unataka kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yetu Drama TV Online, au sio bana? Mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh kama gao, sio?
Niko poa.
Sasa uko umeamkaje mpaka sasa?
Tuko fresh sana.
Bwana upo ki vibe vibe mwanangu. Jani.
Hamna bro, mtu kama mimi unaweza niona ukiniangalia tu unaona fanania njaa.
Ufarinja.
Sifani njaa bro.
Kwenye account unamiliki shilingi ngapi?
Da, na hela nyingi sana.
Sana
Sana, yani hazina hesabu, nikisema nizihesabu hapa wanaweza wakaja wakanikaba.
kabisa. Kitu kama hicho sio.
Yeah.
Nataka kwamba kufahamu labda jina hivi unaitwa.
Mimi kwa jina ukitaka unaniita Morozo. Ila jina zoefu sana wananiita mtu mfupi.
Mtu mfupi.
Kama kawa.
Mfupi kweli au sio?
Mfupi kweli na ni kweli ni mfupi.
Au sio?
Yeah.
Kevo TZ Mr. wa challenge, bado nimekuletea challenge fulani hivi sijui kama utaweza.
Challenge.
Sasa upo kwenye mahusiano?
Mimi? Nipo ila si sana.
Si sana.
Yeah.
Wewe kama vile upo single kwa sasa hivi.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Hivi akija mwanamke wote hapa kumtongoza unaweza akatoboa.
Anaweza nikatoboa.
Unaweza ukatoboa.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe maswaga nini masistechike demu yote akija
Okay. Uhakika mwanangu.
uhakika.
Bana, mwanangu hapa ameweza kusema kwamba eti akija demo yote ama pisi yote bana anaweza aweze akatoboa kwake. Bana basi mimi nakuitia sister fulani.
Hamna shida, wewe muite tu bro.
Au sio? Kuna sister gani? Sister Samani kwanza, njoo. Bana tumeweza kumuitia pisi afu pisi la kwenda au sio bana? Tumeweza kumuitia pisi lenyewe la madenguo kama yote au vipi? Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Uhakika.
Yeah.
Umewaka sana mtoko wapi?
Kawaida yangu.
Bana ulikuwa unapiga story na mwanangu hapa akaweza kuniambia kwamba leo anaweza akafanya challenge yote ambayo tutaweza kumletea, maana mtu ambaye huaga na challenge every day, na akaweza kusema kwamba ukiniletea pisi yote mimi haiwezi katoboa kwangu. Hivi kiupande wako wewe, kabla ya challenge yenyewe upo tayari?
Yeah, nipo tayari.
Useme kwamba anajiamini
Aongee kama anajiamini ni yeye tu.
kitu kama hicho. Basi mwanangu, hebu kwanza sogea kwanza kwa hapa hivi. Sogea kwanza kwa hapa hivi. Au sio? Umeona midundo hivyo? Vitu sio kwanza kiupande mwingine kwanza kwa jinsi ulivyoweza kumuona kwanza, labda unaweza ukawa na tathmini gani?
Yaani sielewi.
Uelewe. Bana mueleweshe basi mwanangu, na kitu kinaanza hivyo basi ongea naye mwanangu.
Au sio?
Okay.
Dada vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Sijui nilikuwa nahitaji kufahamu jina lako, sijui unaitwa nani?
Nadia.
Nadia. Unaishi wapi?
Zona 14.
Zona ya 14. Maeneo gani labda mida mida hivi mtu anaweza kuja kucheki nini?
Ili iweje?
Hamna, si tunakuja ili tuongee mambo mawili matatu.
Ili iweje sasa?
Basi tusizunguke sana sister. Ya, mimi ni mtu ambaye nimetokea kuelewa sana.
Mimi umekosea namba kakaangu.
Nimekosea namba. Serious.
Mwanangu ndo umeisha hivyo.
Hamna, sijaisha ila sema nini?
Mbona kama vile Devo anaonesha kama vile hajaingia kwenye 18 mwanangu.
18 ndo tunataka tumueleweshe mpaka ingi.
Okay.
Hamna.
Umekaa kama 5 distance mwanangu. Hebu sogea kidogo kiromantic mwanangu.
Demu anaogopa nini? Sijui kama ananisikia woga, anasogea sogea sana, sielewi mazingira ya.
Au sio? Wewe ndo umemuita lakini.
Ya, mimi ndo nimemuita na ndo maana nataka niongee naye, ni challenge kitu fulani hivi amazing sana.
So ku challenge mwanangu, ondoka na peace hapa
Au ni wa kwangu, ni wa kwangu.
kabisa.
Wala.
Wala.
Bado sana.
Bado sana. Hamna, unajua nini bro? Masista wa hivi huwa ni watu ambao wanatakaga kujiona sana ya, ila hawajaona mavitu fulani fulani sana ya, wakiviona hivi
Basi unajua tunahitaji yale maneno romantic ambayo anaweza kumvutia mwanamke mpaka au ukaweza kuchomoka naye. Hebu naomba kwanza tuyasikilize mwanangu.
au si dada mzuri kama unini.
Okay.
Da, huyu Mungu kamuumba au kamshusha huyu?
Kabisa.
Da, mtoto kajazia nyuma amazing sana yani hadi sielewi mazingira kichangu.
Kabisa.
Au sio dada? Sasa
Naona mpaka hapo hivyo haujaona suluhisho yote.
Bado. Hajaingia hata robo yani.
Hajaingia.
Bado.
Angekuwa na mapigo gani labda hivi ingekuwa ni chapu haraka.
Pigo. Sio, yani bado sana.
Mwanangu upoje upoje mwanangu?
unajua nini bro? Leo nipo kwenye kazi nini amazing sana. Sasa ingekuwepo labda nipo kwenye pigo zangu za kawaida. Mtoto ningetoka naye huyu.
Unajua kumpata mwanamke sio mpaka mapigo hata na maneno nini.
Hamna bro, unajua sasa sio wanawake sasa hivi. Wanawake sasa hivi kwanza wanakuangalia, huyu hivi anaweza kani fadania.
Basi ongea naye sasa kiume yani mwanangu. Usiniangushe mwanangu, jua tupo live hapa mwanangu, usiniangushe.
Hamna, wala siwezi nikakuangusha. Unajua nini? Mimi mtoto nimeshatokea kumuelewa.
Basi ongea naye.
Ya, na kama nilikuwa nahitaji mida mida nije nikumcheki nini? Nisikufiche sister. Mimi nimetokea kupenda sana.
Hey, mimi si nikatoka na vitoto vya 2000 vina kera kera.
Say.
Sasa labda niulize swali kwa dada mzuri.
Okay.
Sasa dada, labda wewe unatoka na watoto wa elfu ngapi labda?
Wewe bado mdogo. Sasa mimi natoka na vitoto vya 2000 vije vinipe stress za bure tu.
Mimi bado mdogo. Kwa kuniangalia labda unaona fanania mdogo.
Wewe mdogo, mimi natoka na jitu liko huko.
Hamna shida. Ila fahamu kuwa mapenzi hayachagui dadangu.
Anachagua. Yeah.
Kivipi?
Haiwezekani. Natoka na vijitu.
Da. Bro, unaona bro? Huyo hapa anafanana ni mjanja mjanja, ila taratibu tu tutamuelewesha.
Yaani ndio nataka umueleweshe yani.
Ndio namuelewesha mpaka aelewe, mpaka atakubali.
Umueleweshe. Yaani sio kwamba eti ni sijui upoje upoje, ndio nataka umueleweshe hapa mwanangu, tuoneshe kwanza udume wako. Unajua hapa kuna watu wengi wanakuangalia, jinsia nyingi sana, wanawake, wa kiume. Kwa hiyo wanaume unatuaibisha mwanangu, kosa kumchukua pisi ile hapa.
Hamna, sema Peace mwenyewe bado anazingua zingua, kuna mambo fulani hajamweka sawa.
Basi hebu ndo dataji usogee kidogo eh. Onesha kwanza yani wanaume wako.
Nimuoneshe ma exercise. Sema nimesahau hela makani, ila ningekuwa na nani kidogo hapa ningemuonesha. Maana nina simu.
Shida sio pesa kakaangu.
Unajua nini?
Shida tuendane.
Hatuendani. Mbona mimi nikiangalia tunaendana sana dada.
Wala sio mimi sitaki mwanaume kama wewe, nataka jitu. Yaani unaliangalia hivi?
Jitu kama unataka jitu kama Wizgang vile, si ndo majitu yako ambayo unataka?
Sio.
Ama acha hivyo dada yangu, mimi kiukweli nimetokea kuelewa sana.
Chana navyo.
Ni vitu tu ambavyo tunaweza tukakaa nini na tukaelewana, amazing sana nini na tukaishi.
Mwanangu maneno matamu ese.
Hawezi kuelewana na mimi maana haupo type yangu.
Sasa mimi nikiangalia mbona wewe ni type yangu sana dadangu.
Sio hivyo unafikiria. Yeah.
Ninavyofikiria na ambavyo unafikiria ni vitu vile tofauti au?
Yeah. Tofauti sana tu.
Au si? Bro, naona saa tusikokote muda sana kwa sababu dem nimeshaona ndio hivyo tena.
Okay. Kakuzingua.
Kanizingua.
Eh bana. Oya mtazamaji wa Drama TV, mweza kuona kitu hicho bwana. Jamaa waweza kukataliwa live kwa umemkataa.
Yeah, nimemkataa, sio type yangu.
Kwa nini sasa? Labda angekuja na mapigo gani? Labda unauaga unahitaji watu kama wanani?
Watu warefu.
Okay.
My boy.
Kabisa.
Yeah.
Sasa mwanangu, hivi unahitaji unafikiri ni kitu gani ambacho kimeweza kufelisha?
Unajua yeye kama dem gisi alivyosema anahitaji watu warefu nini, na mimi ukiniangalia mimi sio mrefu, yani anahitaji size kama za kwenu hivi nini kim, ila mapenzi sio urefu bro, kwa sababu kuna watu ambao wanatongoza wanawake wafupi warefu nini ya.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo najua kitu ambacho kinatuma azingue ni mavitu fulani fulani tu hivi ya.
Fulani. Wanasema kwamba eti tukiachana na urefu, tukiachana na ufupi, mwanangu, wanasema kwamba kuna hela. Labda angekuwa na hela kidogo ungepita naye.
Hamna shida, sio hela.
Utafutie hela, unahitaji tu ule ambao utaendana naye.
Mapenzi hisia.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hisia umeikosa
Yeah.
kabisa.
Kabisa.
Za kwangu hazijaendana kabisa.
Eti hela zijaendana.
Yeah.
Yaani sielewi mazingira bro.
Kwa hiyo tuseme kiupande mwingine kuwapata wapisi kama hao wangu unatumia njia gani?
Da, njia ambazo tunatumia ni nyingi bro. Unajua demu ukimkosa kwa mazingira kama haya, wewe mfanyie vigizo zingine tu zipo za nyongeza.
Kabisa.
Ya, na atakubali tu, ataingia kwenye mfumo.
Really?
Ya.
Okay, basi sister, asante kwa muda wako. Asante sana kwa muda wako.
Hapo.
Okay bana, hii hapa ni Drama TV Online na bana, kama kwanza utembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yetu ya Drama TV. Behind the camera bana, tupo na mwanangu ambaye anamuita Mustafa TD. Bana, nafikiri unaweza kuona. Nafikiri kwa wale ambao kidogo asema na D2 imeweza kuelewa nini ambacho kimefanyika hapa, nini ambacho kimefanya mwanangu ama ambacho kimeweza kumfelisha au sio, kwa piskali ambayo wanakuita nani labda vile?
Nadia.
Wanakuita Nadia.
Yeah.
Kimeweza kumfelisha kwa piskali ambayo anamuita Nadia. Mwanangu ameweza kukataliwa live.